Tumezaliwa, tunaishi, kuna mengi tunayafahamu, lakini hatuyajui undani wake. Ungana nami katika The Great Box. Mfahamu rais mteule wa Malawi, Mheshimiwa Lazarus Chakwera, rais aliyeweza kuokoka mikononi mwa kifo. Mimi naitwa Jimmygodfrey. Karibu sana katika The Great Box kufahamu historia na makala mbalimbali ambazo kila siku nitakuwa nakujuza na kuletea hapa hapa. Enjoy. Nchi ya Malawi hivi karibuni ilifanya uchaguzi ambao matokeo rasmi yalimtangaza na kumpatia ushindi Mheshimiwa Chakwera. Na lakini ikumbukwe, nchi ya Malawi imefanya uchaguzi huu baada ya mahakama ya juu ya Malawi kutengua matokeo yaliyompa ushindi Mheshimiwa Mutharika kuwa yaliweza kugubikwa na sintofahamu nyingi, na sintofahamu iliweza kutanda katika maeneo yote ya nchi ya Malawi. Malawi inakuwa nchi ya pili kwa Afrika kwa matokeo yake kuweza kutenguliwa na mahakama. Ilishawahi kuwa hivyo kwa nchi ya Kenya mwaka 2017. Moja kati ya makala zangu nilishawahi kuzungumzia historia ya Malawi na viongozi mbalimbali waliowahi kuwa marais wa Malawi. Lakini leo nataka niwapitishe kidogo kumfahamu rais mteule Mheshimiwa Chakwera. Waafrika tumekuwa ni wazembe sana katika kuandika historia za maisha yetu katika mitandao. Mheshimiwa Chakwera hajaandikwa sana kwenye historia ya Malawi, na hiyo hasa kutokana na uchanga wake kwenye masuala ya kisiasa, lakini nimejitahidi kupitia maandiko mbalimbali yaliyoandikwa kwa lugha ya Kiingereza pamoja na Kichewa ili kuweza kupata walau mambo machache yanayomhusu Mheshimiwa Chakwera. Mheshimiwa Chakwera aliweza kuzaliwa tarehe 5 mwezi wa 4 ya mwaka 1955. Dini yake ni Mkristo pure ambaye anaumini katika kanisa la Assemblies of God. Alikuwa rais ama kiongozi wa kanisa la Assemblies of God nchini Malawi tangu mwaka 1989 mpaka mwaka 2013. Na mwaka 2013 aliweza kuchaguliwa kuwa rais wa chama cha Malawi Congress Party na pia alichaguliwa kuwa kiongozi mkuu wa upinzani bungeni. Chakwera amezaliwa katika mji wa Karonga ambao ni moja kati ya miji inayopatikana Malawi. Lakini kwa bahati mbaya kaka zake wawili waliweza kufariki kwa infants, lakini babake aliamini Chakwera ataweza kuishi na akaweza kumpatia jina la Lazarus ambalo katika Biblia lina maana kubwa sana. Na kwenye familia yao ameweza kubahatika kuishi yeye pamoja na dada yake. Chakwera alifanikiwa kuoa mke wake anayejulikana kwa jina la Monica na wamejaliwa kupata watoto wanne na wajukuu mpaka sasa. Bachelor of Arts in Philosophy katika chuo kikuu cha Malawi. Alijaliwa kusoma katika vyuo mbalimbali vikiwemo vyuo vya elimu ya dini, kwa hiyo ni mtu ambaye pia ni mtaalamu sana wa mambo ya dini. Aliweza kusoma katika chuo kinachofahamika kwa jina la Pan Africa Theology Seminary. Chakwera alikuwa instructor wa chuo cha Assemblies of God cha Theology mnamo mwaka 1983 hadi ilipofika mwaka 2000, ambapo mwaka 1996 alipanda na kuwa principal. Lakini kutokana na kukulia katika dini aliwashtua watu wengi sana mnamo mwaka 2013 alipoamua kuingia kwenye siasa rasmi, japokuwa alipata wafuasi wengi sana kwenye chama cha MCP kutokana na historia yake ambayo ilikuwa ni historia nzuri sana. Watu wengi walimpenda sana Chakwera. Wakati huo alikuwa bado ni rais wa Assemblies of God. Hata alipogombea uongozi wa chama hicho alishinda kwa kishindo kikubwa sana kama alivyoweza kushinda Rais Magufuli. Ilimchukua muda mrefu sana kuingia kwenye siasa, japokuwa kwa muda mrefu vyombo vya habari vya Malawi vilikuwa vikiandika juu yake habari nyingi sana kuwa anaweza akaingia kwenye siasa muda wowote ule. Hata wafuasi wa chama cha MCP walianza kumuomba na kumbembeleza aungane nao. Waliamini kutokana na umaarufu alionao angeweza kuwasaidia sana kuweza kukiinua chama chao na wao waweze kuinuka kisiasa. Ni kweli alipojiunga na chama hicho, chama kilipata nguvu sana na wawakilishi wengi sana mwaka 2014 alipoongoza chama hicho kwenye uchaguzi. Uchaguzi wa mwaka 2014 walisema ameweza kushinda na wafuasi wake walitaka kuingia barabarani kushinikiza kubadilisha matokeo ili aweze kutangazwa yeye kuwa mshindi rasmi wa Malawi. Lakini uchaguzi wa mwaka 2014 walisema ameshinda, na wafuasi wake walitaka kuingia barabarani kushinikiza kubatilisha matokeo hayo ili atangazwe yeye kuwa rais wa nchi hiyo. Lakini aliweza kuwatuliza wa Malawi kutofanya vurugu ama fujo ya aina yoyote ile, na kuwasihi kuwa gharama ya kuondoa amani ya Malawi ni mbaya kuliko yeye kupewa urais. Aliwaambia kama Mungu hajaamua acheni. Wakati wa Mungu ukifika hatutahitaji kumwaga damu ili tupate kuiongoza Malawi. Huyu jamaa alikuwa ana busara sana, Mwenyezi Mungu amemjalia kuwa na busara. Ni jamaa ambaye alikuwa hana uchu au uongozi kabisa katika nchi ya Malawi. Imagine kwa nchi zetu hizi ingewezekana kweli? Kila kukicha watu wanagombania uongozi, kila kukicha watu wanagombania uongozi. Chakwera alishinda, lakini akasema hapana, hatuhitaji kuwa na vurugu. Kuiondoa amani ingeweza kutugharimu sana maisha yetu. Alifahamu amani ni nzuri sana kuliko vita. Aliendelea kuwa mbunge wa jimbo la Lilongwe North West. Wakati huo wote Akiwa anafanya siasa alikuwa ameshaachana kabisa na kuliongoza kanisa tangu mwaka 2013. Chakwera aliamini ili kushinda uchaguzi Malawi anapaswa kuungana. Ndio maana aliamua kuungana na Dr. Saulosi Chilima kwa uchaguzi wa Juni mwaka 2020 baada ya janja janja za Mutharika na wafuasi wake kukwama. Nchi ya Malawi ambayo sasa ilikuwa imeweza kuyumba sana na hasa katika masuala ya kiuchumi. Na hii ndiyo historia fupi sana kumhusu rais wa Malawi Mheshimiwa Lazarus Chakwera. Alikataa uongozi, akakataa kumwaga damu, lakini leo ameweza kupata uongozi kwa njia ya amani. Ni mtu ambaye hana uchu wa uongozi kama nchi nyingi viongozi wake walivyo. Chakwera ni mfano mzuri sana wa kuigwa kwa nchi za Afrika. Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania. Karibu sana, hii ni Great Box ya Real Time TV. Ili kuwa mtu wa kwanza kupata makala zetu na habari mbalimbali, tafadhali bonyeza alama nyekundu chini ya video hii imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele. Panapo majaliwa tutakutana tena. Bye bye. Hii ni Real Time TV.